We Mwadawa, Mwadawa. Pema na chenji yangu urudishe hapa, sawa?
Sawa mama.
Afu nimesahau, unavorudi naomba upande bodaboda, sawa?
Sawa mama.
Tena urudi haraka Mwadawa. Mwadawa mwanangu, nakujua, nimekuzaa mwenyewe. Urudi haraka, sawa?
Sawa mama, tai.
Haya, haraka.
Ah, afadhali hata nimekuona mama mtu. Sasa sikia nikupangilia hapa. Yaani hapo unavyoniona mimi mwenyewe na ganzi, yani sielewi yani. Yaani na rosto kinoma. Yani. Kwa hiyo unataka tuchomoke kidogo tukamalize mambo fulani, si unajua tena.
Sasa hivi niko na haraka.
Sasa haraka za nini? Mara moja tu, kwani kuna mtu atatuona hapa? Si unaona watu wenyewe alishwari pametulia.
Mimi nahisi nitachelewa maana nimeagizwa na mama. Si unajua mamangu atapata pressure juu yangu unajua.
Sasa sikia, mimi nakuelekeza. Sikia, mimi nitakuzingatia. Sawa. Alafu si unajua tena ile wauni tu chap chap mara moja tunamaliza. Alafu vitu vingine usiwaze.
Utanizingatia?
Eh, baadaye nitakuzingatia, si unajua tena. Fresh. Basi tembee.
Yaani huyu mtoto sijui ananitakia nini mimi jamani, mpaka sasa hivi hajarudi. Mimi babake akija nitamwambia nini?
Eh, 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 eh.
Kaka hajarudi mpaka sasa hivi.
Dunia simama nishuke. Hivi we mwanamke wa design gani wewe? Usoambiwa kitu wewe ukaelewa, usiambiwa wewe jambo ukaelewa. Hivi unataka mtu atumie lugha gani mpaka wewe uelewe?
Utamu kunoga. Sasa haya, wewe leo umemtuma kweli jamani, mke wangu kweli? We mbona hata huruma huna wewe? Eh? Tumekwenda kwa waganga, tumekwenda kwa mashehe, tumekwenda kwa mapadri, tumekwenda kwa wachungaji, tumekwenda sijui kwa masista na madada, wote wanasema yule mtoto ana pepo la
Tafuta hata sielewi.
Madevu unapajua hapa?
Madevu, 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 madevu.
Madevu bwana, jamaa fulani hivi mweusi hivi amefuga manywele hivi hapo na madevu, yani ajabu ajabu.
Yule kidogo mwenye mwili mwili hapo. Wa katikati pale.
Huyo huyo.
Sawa, eh?
Ehe, sasa wewe nenda pale kwenye ule mtaa.
Mm. Mm.
Au kwa kizungu wanasemaga area ile.
Sawa, sawa.
Sawa eh? Nenda pale.
Eh.
Chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Yaani namaanisha door to door.
Mhm.
Gonga kila chumba.
Nakuelewa.
Mimi nadhani mwanao utampata.
Eh.
Ila la muhimu, anza kwa madevu.
Eh. Kwa nini nianze kwa madevu labda?
Mimi si nimekwambia nakupa direction.
Eh.
Gonga kwa madevu.
Sawa.
Hujampata, hamia cha pili.
Sawa.
Hujampata, cha tatu.
Eh. Sawa.
Mwanao utampata.
Bana ndugu yangu bwana Robi, mimi niseme asante. Maana ananivuruga huyu mtoto. Kiukweli ananivuruga. Yaani mimi sipati hata muda wa kupumzika. Yaani muda wote macho ni hivi. Kaenda wapi, anarudia wapi, katokea wapi. Yaani mimi ni hivi. Yaani kama sina kazi za kufanya kiukweli.
Kingine, wewe nakujua.
Eh. Eh.
Mdomo wako breki hauna.
Mhm.
Sasa sio unafika pale tena unaenda kulitimua.
Ah ah. Mimi namtaka binti yangu nitamsasa fujo. Mimi nataka nijue huu mpira sasa hivi anao nani?
Kingine, kingine.
Eh. Eh.
Usije ukanitaja.
Sawa, hamna shida. Sasa naambia nianze kwa madevu. Takuwa binti kwa madevu huyu. Sasa jamani, kweli mtoto wa mtu wewe hata kuogopa uogopi. Unamvua nguo zote unamwacha kama alivyo. Kweli jamani. Sasa huko ninapoenda nimemkuta na uwasha moto, sijamkuta na uwasha moto. Maana huyu bwana kanambia nianze kwa madevu, itakuwa kamuona naye. Sasa subiri niende huko huko. Mbaya kuna nusu huyu. Taomba pumbavu pumbavu, mimi nakaa nahangaika kutwa nzima. Sio maana yake? Hivi nyinyi ndugu zangu, mbona nyinyi hamuna huruma? Hivi tumeshindwa kuheshimiana, sio maana yake? Hivi nyinyi hamuna huruma na mtoto wa mtu. Yaani unawezaje wewe kumchukua mtoto wa mtu na kumfungia ndani kwako na kumfanya fanya unavyojisikia, yani unamgeuza geuza kama chapati, yani unakula utamu. Si ndio maana yake?
Ah, shetani huyu anarudi.
Baba, shikamoo.
Shika na wewe kama mali hiyo.
Kwa hiyo wewe, hiyo miogo nilokutuma iko wapi?
Miogo nimekosa mama.
Miogo umekosa, ina maana toka asubuhi ulikuwa wapi?
Mke wangu. We, hebu kaa hapo kwanza.
Kwa hiyo mimi nisimwambie chochote mtoto.
Nimemwambia kae hapa chini. Uninyamazisha mimi mumeo. Wewe unanichambisha kati mimi sijamaliza haja. Niache kwanza. Niache nijimalize. Sawa? Sasa hebu muangalie vizuri kichwani ana kitu gani. Sio pumba hizo. Za mahindi hizo, mashine hapo. Huku watu wanakoboa na huku watu wanakoboa. Ndio. Huyu alivyokupohana haya mtoto huyu. Kweli jamani. Sasa mke wangu, hii ni aibu. Watu 10 unajua sio mchezo kwa kutwa moja. Yaani sizungumzi, yani siku bado haijaisha, kutwa moja watu 10. Muda uliotuma mpaka sasa hivi saa 11 ndo anarudi. Watu 10 kashamaliza. Yaani fresh yani. Hakuna la ugenini wala nyumbani, yani bila bila. Sasa huyu bwana huyu atatutia aibu. Tumuhamishe hapa. Huyu tumpeleke huko kwenye visomo huko. Tumtafute mtu anayejua kisomo. Huyu akakae huko huko, akalale huko huko, yani bora akampe huyo anomsomea kisomo.